Wakati ambapo alisema tuungane, tusaidie hii serikali ili kama Wakenya tufanye kazi pamoja, tulisema baba amekubali, lazima tufuate. Vitu ambavyo Ruto amefanya ili kuwe na umoja katika nchi yetu hatujaona kwingine.
Huyu mzee anaona mbali, aliona mbali na akaunganisha Kenya. Akakaa na mtoto wake kaka yake Dr. William Samoei Ruto.
Ishara tosha kuwa maneno ya ukabila, maneno ya kusema sijui sisi ndio nini, sisi ndio wapi. Si mumejionea hii ni Kenya mzima.
Tumefurahia vile tumeweza kushika serikali yetu tukisaidiwa na Raila Amolo Odinga. Na wangapi wanasema naunga mkono broadbased?
Na baba kila ambacho anafanya mimi naweza sema haina dosari hata siku moja. Kwa sababu kama amejaribu kiti na mtu akishapata ni mpaka miaka 5 ishe, utaendelea kupiga huyo mtu miaka 5 ama utamjoin watu wako wapate maendeleo?
Hapa kwenu mmepata hata lami ambaye tangu Mungu aunde hii nchi hatujawahi pata lami kupitia serikali ya broadbased. Si ndio? Tuko na maneno ya hospitali pia inaendelea, maneno ya ile soko.
Lazima tushukuru, mambo mengine tulikuwa hatuyaoni. Sasa hivi tunaona Nyanza inametameta na Kenya inametameta kwa jumla.
Ndio namshukuru kwa sababu sasa tuko na peace. Kuna watu kama Mheshimiwa Mbadi wale wanafanya kazi mzuri.
Ametupatia mawaziri, tumempatia experts wetu wa ODM, na mnaona experts wetu wanafanya kazi poa, si ndio? Mlisikia hata juzi Mbadi alisema katika hii finance bill haijaumiza mwananchi, si ndio?
Tuko ndani ya broadbased government. Si tuko ndani ya serikali ya broadbased? Nyinyi mnakubaliana tuko ndani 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 kabisa?
Kwa hivyo pia kwa Ruto tunasema